Shughuli za kawaida zilitatizika katika soko la Wangige, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, baada ya mvutano kujitokeza kati ya wachuuzi wa soko ya Wangige na viongozi wasimamizi wa kaunti ya Kiambu baada yao kuanzisha shughuli za kuchukua sampuli za mchanga ili kuanzisha ujenzi wa soko. Wakizungumza wakati wa vurugu hizo, wachuuzi hao walieleza kuwa hawakuhusishwa katika mikakati yoyote inayonuia kujengwa kwa soko mpya ya Wangige ambayo inajengwa kwa ushirikiano wa serikali ya Kiambu na serikali kuu. Kupitia kwa mwenyekiti wa soko hili, wameomba kushirikishwa kwa wachuuzi kutoka soko hilo kabla ya kuwafikia maamuzi mapya. Wachuuzi hao wameombwa kutafutiwa mahali mbadala pa kuendeleza shughuli zao wakati soko jipya litakuwa likijengwa.
But in the first place hata hatujaambiwa, hata hatujafanya ile participation, public participation. And by the way, this is a project that has people in it. Kwa hivyo this has people opinion when they are affected by this project. Number two, hatujaonyeshwa mahali pa kwenda, hakuna any procedure imefanywa. So we are very much aware they came, wanafanya mikutano kule nje na ndio tumejulishwa ati kuna wanakuja kuanzia maneno ya soko. So we were asking, procedure ilianzia wapi?
Kwa hivyo mzozo ilitokea sababu ya kuwa hatukuwa tumefahamu vizuri, hata saa hii hatujaelewa hii mambo ya sampling ya mchanga ilitokea wapi na pahali imefika, imefika kwa nini na imefika aje, sababu hakuna jambo lolote ambalo kamati ya soko imeinvolviwa nayo, because I do believe if there is something to start, you have to start with the leadership of the market. Then after that, you continue with the project as it is anticipated.
Na Rais William Ruto